Haya bana, mimi naitwa DR, mimi naitwa Malley. Channel yangu hapa inaitwa DR Malley. Hii ni channel ambayo mimi huwa nazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha, tukipeana motivation na inspiration mbalimbali kuhusiana na maisha yetu ya kila siku. Pia nafanya vlogs kwa kutembelea maeneo mbalimbali, pia nafanya comedy. Kwa hiyo hii ni channel yangu. Kwa hiyo popote ulipo, vizuri kama subscribe ili uwe notified popote pale na wakati wote ninapokuwa natoa video mpya, na vile vile ukumbuke ku like video zangu, like, ku comment na kushare ili tuweze kufanya hii channel iweze kukua, tuweze kupeana mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha sisi tukiwa kama vijana. Sasa leo mimi niko nataka nizungumzie swala linalohusiana na kazi pamoja na kipato cha ziada. Unajua sisi tunafanya kazi, wengine wameajiriwa. Unaona, kwa mfano wewe ukiwa umefanya kazi ya kuajiriwa, unapata mshahara wako kadhaa mwisho wa mwezi, unaweza kuanzisha biashara kidogo, ujasiriamali, biashara kidogo ya pembeni, ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata kipato kidogo cha ziada ili kufanya maisha yaweze kusonga mbele na kuweza kuclear bills mbalimbali. Tunalipa kodi za nyumba, tunalipia umeme, tunalipia maji, wengine tunalipa ada za shule. Kwa hiyo ukiwa na kipato kidogo cha ziada inasaidia. Sasa tuangalie ni biashara gani ambazo unaweza kuzianzisha ili ziweze kufanya hichi kipato chako kikaongezeka. Mfano unapokuwa unafanya kazi sehemu, unaweza kuangalia fursa mbalimbali. Mfano pale unapofanya kazi, kuna wafanya kazi pale ofisini, asubuhi unahitaji kupata breakfast kidogo, basi wewe unaweza ukajiongeza ukapika vitafuno nyumbani kama mandazi, keki kidogo, vitumbua, na ukaweza ukaviuza pale asubuhi na ukapata wateja wazuri. Kwa mfano kama ofisini pale kuna wafanyakazi kama 20, 25, ukipeleka vitumbua vyako 20, huwezi ukakosa watu 20 katika watu 25 ukapata vifungu 20. Unaanza taratibu na baadaye unaweza ukajitanua ukaenda hata ofisi za jirani na ukauza, na hakika utapata kipato cha ziada. Na unaweza vile vile ukauza vocha pale ofisini, unaona bwana, na maisha yakaenda mbele. Na kuna mwingine ameajiriwa lakini anafanya anakaa maeneo ambayo kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna maeneo ambayo yana shida ya maji. Kwa hiyo unaweza wewe ukawa umeajiriwa lakini ukasema bwana, ngoja nitumie fursa hii ambapo hapa ninapoishi kuna matatizo ya maji, basi ukanunua sim tank lako, unanunua maji unaagiza na ukawa unauzia watu pale mtaani na ukapata faida. Ndoo moja shilingi 200, 300, sio haba. Wewe unaweza ukanunua sehemu kwa bei ya chini kidogo, kwa shilingi labda 100 kwa kila ndoo, kwa lita kadhaa ukanunua shilingi lita 3000, bali kila lita ukanunua shilingi 100 ama shilingi 50, alafu ukaja ukauza na maisha yakasonga mbele kiasi hicho. Kwa ukapata faida na ukajiongezea kipato kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile unaweza ukaona kama eneo ambayo labda kuna watu wanafanya mambo ya ujenzi mara kwa mara, unaona. Kwa hiyo unaweza ukawa unajua watu ambao wanauza mchanga sehemu, unaona. Kwa hiyo ukafanya kama vile wewe ni dalali ama agent wa mchanga. Kwa sababu bwana, mimi kule ninapoishi, mtu akakwambia katika vikao vyenu, mtu akasema bwana, mimi najenga. Ukamwambia bwana, kwa unajenga basi mimi nina sehemu najua mchanga unapatikana. Ukaenda kuongea na wale jamaa wanauza mchanga, akamwambia bwana, kuna mtu anahitaji ndoo kazi, anahitaji mchanga kiasi kadhaa. Akamwambia bwana, mchanga hapa mimi nauza labda kila debe nauza kwa shilingi 300. Kwa ukaenda kumwambia yule bwana pale ndoo anauza shilingi 500, ukapata shilingi 200, huku unachukua 500, kule unawapa 300, unapata shilingi 200 na maisha yakawa yanaenda mbele kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba kipato kinaweza kuongezeka kwa kiasi hicho. Unaweza vile vile kama wewe ni mwalimu unafundisha shuleni, unaona, unaweza ukaanzisha tuition hata za mtandaoni ama hata pale nyumbani unapouza, pale nyumbani unapoishi ukafundisha masomo ya ziada watoto ambao labda wanasoma shule ya msingi, sekondari, ukaweza kuwasaidia katika masomo na mambo mbalimbali ambayo yanawasumbua na kuweza kupata kipato cha ziada. Au vile vile unaweza kufanya hata tuition za mtandaoni. Kuna walimu wengi sasa hivi wanafundisha YouTube, wanafundisha, unaweza kufungua channel na ukaweza kupata kipato cha ziada na ukaweza kupata platform nzuri ya kuweza kujitangaza zaidi na kuweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu kadhaa ama baadhi ya vitu ambavyo mimi nataka nivizungumzie. Vile vile unaweza kufanya biashara ya kuuza bidhaa mtandaoni katika Facebook, katika Instagram, WhatsApp, na ukatangaza biashara zako na biashara zako zikafanikiwa, na mwisho wa siku ukaweza kupata kipato cha ziada cha kuweza kujiongezea kipato chako na kuweza kufanya uweze kulipa bills za maji, bills za umeme, nyumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa leo kwamba hicho ndio kitu ambacho nataka niwashauri kwamba biashara tunaweza tukazifanya kujiongezea kipato cha ziada. Na biashara mara nyingi Inahitaji uvumilivu na consistency, kwamba tuwe na mwendelezo wa kufanya biashara ile kwa muda mrefu na kuweza kujichukulia uzoefu na kuweza kupata wateja wengi na kisha kufikia malengo yetu mazuri na kuweza kujitangaza na kuweza kukua zaidi na zaidi. Kwa usifanye biashara ya vitumbua leo na ukakosa wateja basi ukakata tamaa. No, ujitangaze, upate wateja wa kudumu na uiamini biashara yako na watu wakaweza kununua bidhaa yako na kufanikiwa na kujiongezea kipato cha ziada. Kwa mimi nafikiri cha msingi sana ndio hicho ambacho leo nitaka niongezee. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Dr. Malley. Leo nilikuwa nazungumzia zaidi kutoka biashara pamoja na kuzungumzia ajira na kipato cha ziada. Jinsi gani tunaweza kupata na ajira lakini vile tukajiongezea kipato cha ziada kwa kuangalia fursa mbalimbali ambazo zipo katika maeneo yetu ya kazi, katika maeneo yetu ya tunapoishi na vitu vingine kama hivyo hapo. Basi usisahau kusubscribe katika channel yangu naitwa